Kwa hivyo ningependa nimkaribishe kwanza Alakh Ibrahim atoe maneno mafupi kwa dakika 3. Dakika 3 yamaanisha dakika 3. Zile za kizungu. Kisha aiwa, is a promise. Kwa hivyo Ibrahim, kama utaweza pia kuchanganya kizungu kidogo itakuwa mzuri. Sawa. Baada ya Alakh Ibrahim tutamuita pia Sheikh Abu Shuraim, tumpe pia muda yeye pia aweze kutufungua adhan zetu, kisha ndipo tutaenda katika wakati wa maswali. Na ningependa volunteers at least karatasi za maswali sasa hivi tuzikusanye tuzilete hapa mbele, kisha Sheikh aweze kuulizwa.
Dakika 5 basi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Az-Zumar asema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii asema, je, kweli wale wanaojua na wale ambao hawajui, je, wako sawa? Bila shaka jawabu ni la. Sababu ya mimi kuanza na nukta kama hii au aya kama hii ni kwamba nina imani ya kwamba wingi katika sisi tuliohudhuria leo ilikuwa ni mara ya kwanza sisi kujua kwamba hijab zina masharti. Kwa hivyo baada ya kufahamu ya kwamba hijab ina masharti, ina maana kuna wingi katika wanawake zetu, madada zetu hawajishughulishi na kusoma na kujua zile shurut tuliowekewa katika sheria yetu. Na hii maalasafi shadid ni jambo ambalo litakuwa ni hatari sana kwetu sisi kama Waislamu. Leo mpaka katika masala ya tauba kuna shurut ambazo zimewekwa ili ile tauba yako iweze kusihi. Kwa hivyo mpaka katika masala ya hijab ikawa kuna masharti ili uwe utaweza kuvaa hijab kama vile sheria ilivyotueleza. Nasema hivi kwa sababu nataka kutoa mwito na wasia kwa dada zangu wa Kiislamu. Tuweni na hamu na bidii katika kuisoma dini yetu. Ala al-aqal yale mambo ambayo tunasema ni basic. Katika swala zetu sisi leo utakuja kuona kwamba watu wanaswali ndivyo sivyo. Kutawadha, mtu anatawadha kimakosa mpaka kuwa kwake ni mkubwa, bado anatawadha kimakosa. Kwa nini tumefikia katika hali hii? Kwa sababu tumekuwa ni wavivu sisi katika kusoma dini yetu. Na hatari ya kwamba, kwa sababu na muda chache kidogo, nitasema ya kuwa hatari ambayo sasa hivi sisi twaikabili kama vijana, hususan vijana, ni haya mambo ambayo yanaendelea katika social media zetu. Leo katika social media pengine wazazi takuwa hawafahamu mambo kama haya, lakini ni muhimu nitaje. Kuna watu ambao wanajulikana kama social media influencers. Social media influencers. Hawa watu wanatupotezea sana vijana wetu wa Kiislamu bila sisi kujua kama wazazi. Leo kijana akiwa na Instagram, akiwa na Facebook, akiwa na YouTube, akiwa na TikTok, kuna watu ambao anawafollow pale na kuangalia, wanajaribu kuwapoteza vijana wa Kiislamu katika maadili yao ya Kiislamu. Mfano nitatoa kwa haraka haraka, ni mmoja katika ambao anajulikana ni kama social media influencer, ama kama anavyojiita yeye mwenyewe anajiita life coach, yani coach wa maisha. Huyu life coach aliwahi kujitokeza katika social media akazungumza kuhusu hijab. Angalieni hatari ya kwamba sisi tukiwa hatutosoma dini yetu. Akaeleza katika programu yake ile, session yake, kwamba wanawake au wasichana imefikia time kwamba hata si lazima tena wao kuvaa buibui ama kuvaa ninja. Kwa nini akasema? Kwa sababu mujtama Wingi ambao wanavaa buibui na ninja wanaitumia kimakosa. Na mfano alioitoa maalasaf, akatoa mfano wa ndizi. Mfano wa ndizi, yani akasema kwamba ndizi ikioza yani part kubwa ile ndizi waitupa, lakini ikioza kidogo waikata ile part iliyooza, part iliyobakia waweza kuila. Kwa hivyo akasema mujtama sasa wingi almost pengine alivyosema yeye 90% wanaitumia buibui kimakosa katika kufanya mambo mabaya alivyosema yeye. Kwa hivyo yamaanisha nini? Tuzivae tena buibui wala ninja. Sasa akija kijana wa Kiislamu ambaye hakuweza kupata ilmu katika masala ya hijab, katika masala ya dini, inakuwa ni sahali na urahisi sana kwake yeye kufuata maneno kama yale. Kwa hivyo ikhwati, ni muhimu sana yani tujitolee na tuwe na hamu katika kuisoma dini yetu. Na sisi yani alhamdulillah, yani sheria yetu imekamilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikisha ujumbe 100%, wala hatuseme kwamba alipunguza wala aliongeza. Kwa hivyo tuweni na hamu katika kusoma dini yetu. Angalieni yani katika zama kama hizi tumetajiwa hapa kwamba kuna maadui wengi ambao wanajaribu kuvunja maadili ya Kiislamu. Na ni muhimu kadhalika wazazi na hata sisi vijana katika hizi social media zetu tuwe ni waangalifu ni kina nani ambao tunawafollow na kina nani ambao sisi tunawasikiliza. Angalia, kaa kama mzazi, angalia msichana wako katika Instagram yake, katika TikTok yake, ni nani na nani anayekaa kumsikiliza. Sasa akija mtu kama huyu ambaye tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yahdiyana wa iyaha, akija kuzungumza masala ya hijab namna hii, msichana anakuwa ni mwepesi yeye kuamini maneno kama yale, akaacha amri iliyotoka fauqi sab'a samawat ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema kwamba wanawake wavae hijab. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Hii amri imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala min fawqi sab'i samawat. Leo anakuja mtu anakwambia usivae kwa sababu majority ya watu wanaitumia katika njia ya makosa. Kwa hivyo nukta yangu ni kwamba tujitahidi kuisoma dini yetu, tuwe na hamu ala alaqal, yani hizi basic tujue hijabi inapaswa kuvaliwa vipi. Ninja tukitoka sisi mabarabarani twafaa tuwe vipi? Leo ukiangalia wako wale watu ambao wanavaa vizuri hijabu yao, lakini katika maharusi ni watu wengine tofauti. Kwa nini napelekea hivyo? Kwa sababu hawakusoma na hawakujua yale mambo ambayo yamekusudiwa katika hijab. Leo utaona mtu amevaa hijab vizuri, masha Allah, la quwwata illa billah, lakini pengine katika kuzungumza kwake anazungumza kimakosa akiwa na mtu ambaye si mahrim yake. Pengine katika messages, katika simu anazungumza ndivyo sivyo, ambayo hijab imekusudiwa kwamba ni hijab iwe ni katika maisha yako yote, mpaka katika kuzungumza kwako, katika kutembea kwako, mpaka ukiwa katika social media yako. Kwa hivyo nukta yangu nadhani itakuwa imefahamika. Tuweni na hamu katika kusoma dini yetu, ala alaqal, yani mambo ambayo ni basic. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tuliyosema, an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, ahsantu wa jazakumullahu wa jazakallahu khairal jazaa. Nakumbuka kitu, sijui kama wengi kadhia tunaijua. Ni kadhia imetokea kabla ya nadhani wiki moja ama wiki mbili, wiki moja ama wiki mbili hivi kidogo, kabla sijampa Sheikh Abu Shuraim. Na ni kadhia ambayo kwamba huenda mwenyewe ambaye kwamba imemtokea tukio hili ni Msomali, lakini ni jambo ambalo kwamba limekuwa ni lenye kushusha Waislamu chini. Kuna msichana ambaye kwamba ni Msomali, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, na mpaka sasa hakuna shekhe ambaye kwamba ni Msomali ambaye kwamba haizungumzii hii kadhia. Alikuwa akiishi Nairobi na alikuwa ni hawa ambao kwamba tunawajua kama watu wa social media, alikuwa ni celeb.
Akatoka Nairobi kwa mume wake, akawa ametoka na jamaa mwingine kutoka wapi? Nairobi. Yeye pamoja na nani? Wasichana wengi na vijana wengi, wakawa wanaenda trip to Nakuru. Ilikuwa inaitwa bachelor's trip. Kuna mmoja alikuwa yuaoa, kwa hivyo kabla aoe kuna bachelor's party ilikuwa inafanywa, ilikuwa ikienda kufanya wapi? Nakuru. Kwa hivyo kulikuwa na bachelor's trip, lazima atoke Nakuru aende wapi? Atoke Nairobi aende wapi? Aende Nakuru. Walikuwa kwa gari basi ambayo kwamba wamechukua. Wakati wanaenda Nakuru, huyu msichana yeye na yule jamaa ambaye kwamba si mume wake, ni jamaa mwingine alimchukua kutoka Nairobi, hali ya kwamba mume yuko wapi? Yuko Nairobi. Wakashuka ile gari, wakaamua wapande private car ya kwenda wapi? Nakuru. Wakiwa katika njiani, ile gari ikawa ni yenye kupinduka na kuanguka. Msichana kama huyo, mama yake mzazi, mashehe wanaenda ndani ya nyumba yake, mama haachi kulia. Na wallahi inatosha kwa wasichana wa Kiislamu, iwe ni ukuba, iwe ni laana, kwa kuwafanya wazazi wako wawe wanalia kwa ajili ya jambo ambalo kwamba umelifanya wewe. Mama yako amekulea, akawa amekukuza hiyo wakati yote, na wakati unakufa analia. Hakuna jambo ambalo kwamba ni mbaya kuliko hiyo. Msichana huyo mama yake anaona haya, hawezi kuzungumza na watu. Na ni lipi? Ni kwa ajili yeye alikuwa anataka kuwa na image mbele ya watu. She wanted to become a celeb. But being a celeb, what did it do to her? Ilimfanya awe pale. Kwa hivyo ujue kwamba mwisho utakuwa ni wewe peke yako utaingia hiyo kaburi. Hakuna ambaye kwamba ataingia na wewe. Sitaki kurefusha maneno, ningependa kumkaribisha Sheikh Abu Shuraim, falyatafadhal mashkura maajura.
Mengi kuhusu hijab yamenenwa, kwa hivyo mimi sina la kunena, lakini kwa vile nimelazimishwa ninene, basi nitanena, na katika yale nitakayokuyanena insha Allah.